Shalom, shalom. Nikusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Yeye mweza mambo yote. Ndimi mtumishi wa Mungu Oscar Gaspar. Leo imependeza tena Mungu kwako na wewe katika kipindi hiki cha kulijua neno la Mungu. Leo nalo neno la kusema na wewe kwa habari ya wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wanadamu wote na ukombozi ambao Mungu alikusudia juu ya maisha yetu. Kumbuka kwamba Mungu alikusudia wokovu kwa kila mwanadamu. Mungu alikusudia ukombozi kwa kila nafsi, hata mmoja asipotee. Yaani Mungu akikaa mbinguni hata sasa hataki hata nafsi hata moja ipotee wala iweze kuangamia. Sasa leo nataka nikwambie kwa habari ya dhamana ya wokovu, wokovu tuliopokea au dhamana ya Mungu juu ya wanadamu wote. Kumbuka wokovu ni dhamana. Wokovu ni dhamana kwa gani? Yesu Kristo ndiye aliyeingia dhamana kuwadhamini wanadamu ambao walikuwa tayari wanaenda kuingia hukumuni, kutokana na kwamba wanadamu walikuwa tayari wamekwisha kuingia hukumuni kwa kutokuwa na wokovu ndani yao, kwa sababu ya dhambi iliyokuwa ndani yao. Sasa Mungu akabidi amtume Kristo Yesu kwa njia yake ulimwengu ukombolewe. Na aliukomboa ulimwengu kwa njia gani? Ilibidi Yesu aweze kuingia dhamana, na dhamana ambayo Yesu Kristo aliyoingia ni pale msalabani kwa njia ya kuimwaga damu yake, akaweza kumdhamini mwanadamu kwa njia ya damu yake. Hii ni dhamana kubwa ambayo Mungu aliitoa kwa wanadamu wote. Hakuna yeyote awezaye kuingia dhamana hii. Hakuna yeyote awezaye kumkomboa mwanadamu kama kwa staili hii ambayo Kristo Yesu alimkomboa mwanadamu. Kile kitabu cha Yohana 15:13 anasema, na huu ndio upendo, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Anazungumzia kwa habari ya kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kwamba aliingia dhamana ya kuutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Dhamana hii ambayo Yesu aliyeingia haifananishwi na dhamana ambayo anaweza akaingia askofu wako, haifananishwi na dhamana ambayo yeyote anaweza akaingia kwenye maisha yako, bali dhamana hii ni ya kipekee. Walikuja manabii wengi na mitume wengi, hawakuweza kumdhamini mwanadamu aweze kutoka hukumuni na kuingia uzimani kama Kristo Yesu alivyoweza kuingia katika gharama hii. Kwa gharama hii ambayo aliingia, alithibitisha dhamana gani ambayo aliweka juu ya maisha yetu sisi wanadamu. Waraka wa kwanza wa Petro 1:18 na kuendelea, Biblia inasema, nanyi fahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani Kristo. Biblia inapozungumzia kwamba nasi tulikombolewa, tulikombolewa kwa njia gani? Anasema mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha, sio kwa mali, sio kwa majumba, bali tumekombolewa kwa kitu kisichoharibika, kwa damu ya thamani. Na damu ya thamani anasema ni ya mwana kondoo asiyekuwa na ila, yeye asiyekuwa na dhambi, yeye asiyekuwa na uovu ndani yake, yeye ambaye alikuwa na ubaya wote ndani yake, akaingia gharama, akaingia dhamana ya kutudhamini sisi wanadamu, sisi ambao tulikuwa na dhambi. Kwa njia yake yeye akatoa uovu uliokuwa ndani yetu, kwa njia yake na kwa njia ya msalaba wake yeye akaudhamini ulimwengu, kwamba yeyote atakayemwamini asipotee, bali aweze kuwa salama na aweze kuokolewa. Ndio maana Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali aone uzima milele. Hii ndio dhamana ambayo Mungu aliingia kwenye kuukomboa ulimwengu huu. Mwanadamu alikuwa astahili kupokea uzima, mwanadamu alikuwa astahili kuona ufalme wa mbingu, mwanadamu alikuwa astahili kabisa, lakini kwa njia ya Kristo Yesu tumestahilishwa sasa, kwa sababu yeye ndiye mdhamini mkuu aliyekuja kuudhamini, aliyekuja kumdhamini mwanadamu kwa njia ya wokovu, aliyekuja kuleta uzima huu na wokovu kwa njia yake yeye, kwa kuwa alikusudia tangia awali kwamba ulimwengu ukombolewe. Ulimwengu ulikuwa ukombolewa kwa njia gani? Kulikuwa hakuna mtu mwenye uwezo wa kuja kuwadhamini wanadamu hawa. Walitumwa mitume wengi, walitumwa manabii wengi, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kuingia rehani ya kumkomboa mwanadamu huyu atoke katika mikono ya kuingia hukumuni na aingie uzimani, bali Kristo Yesu ndiye pekee aliyeweza kuingia rehani ya kutoa uhai wake. Kwa njia yake yeye mwanadamu akombolewe. Haki ya Mungu.
Mungu iliyokuwa imepotea ndani ya mwanadamu iweze kurejeshwa tena kwa njia ya Kristo Yesu. Ikiwa Kristo Yesu ndiye haki ya Mungu iliyofunuliwa kwa wanadamu, Mungu anataka nini kwako? Anataka umwamini yeye na uweze kukombolewa. Mungu amekusudia nini kwako? Amekusudia utakapomwamini uweze kuona uzima wa milele. Mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiyekuwa na ila wala lawama. Kwamba kwa njia yake Kristo Yesu tumekombolewa. Ni kwa njia gani? Ni kwa njia ya damu yake. Damu ya Kristo Yesu aliyemwaga msalabani ilikuwa ni gharama kubwa sana, ilikuwa ni dhamana kubwa sana. Hakuna aliyeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya kuingia dhamana kumdhamini mwanadamu. Mitume wengi walishindwa, manabii wengi walishindwa, ndio maana walikuja wakaondoka kama walivyokuja. Lakini Kristo Yesu yeye pekee aliweza kutundikwa na kuingia msalabani, akaweza kuingia gharama na akaweza kuingia kuleta dhamana juu ya mwanadamu yeyote, kwamba mwanadamu tumedhaminiwa na Kristo Yesu kwa njia ya wokovu. Sasa je, jiulize, hawa ambao hawajamwamini Kristo Yesu dhamana yao iko wapi? Yeyote ambaye yupo nje na Kristo Yesu hajadhaminiwa bado na bado yupo katika hukumu, kama Mungu anavyosema, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Bado yupo chini ya kizuizi, bado yupo chini ya hukumu, hajaweza kupata mdhamini bado. Yaani sawa sana umeenda mahakamani, mwenzio akawekewa dhamana akatoka gerezani, ile dhamana ni ya milele, sio sawa sana ya duniani. Ya gerezani unaweza kuweka dhamana, kesi inaendelea, lakini dhamana aliyotuwekea Kristo Yesu ni dhamana ya milele ambayo hatutaingia gerezani tena na wala kesi zetu hazitasikilizwa tena, bali kwa dhamana hii tumekombolewa na tumeweza kuwa salama. Sasa jiulize wewe ambaye bado huna dhamana, wewe bado ambaye huna nabii au mtume wa kuwekea dhamana, ni wakati kwako sasa wa kuja kwa Kristo Yesu, yeye aliye mdhamini mkuu, aliyedhamini mwanadamu kwa njia ya wokovu, uweze kukombolewa na uweze kuwa salama. Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 21 22, Biblia inasema katika nyama ya mwili wake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Kwa nyama ya mwili wake, nyama ya mwili wa Kristo Yesu ni ifanyaje? Kwa nyama ya mwili wake alipanda msalabani, akaigongomea msalabani ile mwili wake, akagongomea msalabani ile nyama ya mwili wake. Kwa njia yake mauti ikamfika, ili aweze kuukomboa ulimwengu ambao tayari ulikuwa huwezi kuwa salama, na uweze kukomboa ulimwengu ambao umekwisha kuhukumiwa. Kwa njia yake yeye anatangaza wokovu na uzima huu. Hii ndio njia pekee mwanadamu kuweza kuwa salama, kujisalimisha katika mikono ya Kristo Yesu. Yeye ndiye mdhamini pekee aliyekuja kumdhamini mwanadamu, akaigongomea msalabani. Alijigongomea msalabani kwa kuweza kumkomboa mwanadamu huyu, kwa kuweza kuingia dhamana, amdhamini mwanadamu huyu aliyekuwa tayari anaenda kwenda kwa ziwa la jehanamu ya moto, lakini kwa njia yake yeye akaudhamini ulimwengu. Na si wokovu sio wazungu peke yake, na wala sio watu weupe, na wala sio watu weusi, bali aliudhamini ulimwengu wote, kwa maana aliupenda ulimwengu, kwamba ulimwengu huu ili uweze kudhaminiwa lazima uingie katika Kristo Yesu. Tumedhaminiwa na Kristo Yesu kwa njia ya wokovu wake. Haijalishi ni Mwarabu, haijalishi ni Mchina, haijalishi ni Mwafrika, haijalishi ni nani, bali dhamana kuu ya ukombozi wa maisha yako ni kumwamini Kristo Yesu. Bali dhamana kuu ya kuona uzima milele ni kumwamini Kristo Yesu. Bali dhamana kuu ya kuingia peponi na kuwa na thawabu kwa Kristo, kwa Mungu mwenyewe ni kumwamini Kristo Yesu. Hakuna njia nyingine mwanadamu aweza kuiona pepo. Usidanganyike, nenda kapigane jihadi. Usijidanganyike kwamba una dini ya haki na Mwenyezi Mungu. Hakuna dini ya haki na Mwenyezi Mungu, bali ni moja peke yake, wokovu ambao Mungu alikusudia. Dini Mungu hakuwahi kukusudia, bali Mungu amekusudia wokovu kwa kila mmoja atakayemwamini Kristo Yesu. Njia hii ambayo Mungu anayotangaza ni moja tu peke yake, kwa kumwamini Kristo Yesu. Yeyote atakayemwamini akombolewe na aweze kuona uzima. Mungu hakutaka ulimwengu upotee, wala hakutaka ulimwengu uhukumiwe, bali anakusudia na amekusudia ulimwengu huu ukombolewe. Hata sasa Mungu bado ana upendo na wewe. Hata sasa bado Mungu amekusudia akudhamini wewe. Je, upo tayari leo hii kudhaminiwa na Yesu? Yesu ndiye mdhamini mkuu juu ya maisha yetu na juu ya kesho yetu. Muamini yeye, udhaminiwe, uweze kuiona mbingu, uweze kuingia katika ufalme wa milele kwa njia yake yeye na katika yeye. Kitabu cha Warumi 5:1 na kuendelea. Biblia Takatifu inatuambia kitabu cha Warumi 5 na kuendelea. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Tukisha kuhesabiwa haki itokanayo na imani iliyo katika Kristo Yesu, tuwe na amani itokanayo na Kristo Yesu. Tuwe na amani. Kumbe amani ilikuwa ipo ndani yetu, kumbe amani iliondoka mioyoni mwetu, lakini anasema tukisha kuhesabiwa haki kwa imani ile iliyo katika Kristo Yesu, tuwe na amani kwa Mungu mwenyewe kwa njia ya Kristo Yesu. Kwamba kumbe hatuwezi kuhesabiwa haki kwa dini zetu, hatuwezi kuhesabiwa haki kwa fedha, hatuwezi kuhesabiwa haki kwa sababu ya dini tulizonazo, bali haki tunahesabiwa kwa njia ya Kristo Yesu. Mungu anasema tukisha kuhesabiwa haki kwa imani ile iliyo katika Kristo Yesu, tumeweza kukombolewa na tumeweza kuona uzima. Hii ndio njia pekee na makusudio pekee ya Mungu juu ya maisha ya mwanadamu, kwamba tukisha kuhesabiwa haki tutaweza kupokea ile amani iliyo kwa Kristo Yesu kwa njia yake mwenyewe. Hayo ndio mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Je, wadhania kwamba utakuwa salama usipopokea wokovu? Hauwezi kuwa salama. Wadhania kwamba unaweza kuokoka? Hauwezi kuokoka, bali ni kupokea wokovu ambao ndio dhamana kuu ya kila yote atakayeamini. Muamini Yesu ukombolewe, muamini Yesu uweze kuona uzima. Dhamana tumepewa, wokovu tumepewa. Yesu ndiye mdhamini mkuu wa maisha yetu na kesho yetu. Kesho yako inaandaliwa na leo yako. Biblia inasema kwa kinywa mwanadamu akiri akapata wokovu, kwa moyo akaamini akapata wokovu. Ni wakati wako sasa wa kumwamini Kristo Yesu kama mdhamini mkuu wa wokovu na maisha yetu uweze kukombolewa. Hapo hapo ulipo waweza kukiri maneno haya, uone nifuatilia kwa njia ya YouTube na uone nifuatilia live kupitia vyombo vya habari. Waweza kusema, E Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nahitaji unisamehe, nahitaji unirehemu. Nimetambua wewe ndio mdhamini wa maisha yangu na roho yangu. E Bwana Yesu, naomba unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakuamini leo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa wokovu huu. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana, uwe na wakati mwema na kipindi kingine kinachofuata. Usikose, tuwe pamoja, tuzidi kuungana katika Kristo Yesu. Mimi mtumishi wa Mungu Oscar Gaspar, ubarikiwe sana.